Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa wa Mungu, watu wa Mungu, ni wakati mwingine mwema. Ningependa kuwafundisha kitu au kuwapa maarifa kuhusu Roho wa Mungu, kuhusu somo hili nililoliandaa, maana ni ushawisho, ni Roho mwenyewe anataka mpokee neno hili. Mimi sina uwezo wowote, bali uwezo ni wake. Maarifa yanatoka kwake, maana akija huja na karama ya neno la maarifa na hekima. Nitaomba kwa ajili ya neno. Mtakatifu uishie, uketie juu sana mahali pako pasiri katika kiti cha enzi. Ninalihimidi jina lako, ninaliinua jina lako Mtakatifu, maana waweza. Hakuna kama wewe Mtakatifu, matendo yako ni makuu. Umejidhihirisha mahali pakubwa. Asante kwa karama zako, asante kwa tunda lako, asante kwa kutuamsha, kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo. Si rahisi. Kuna wengine wako hospitalini, kuna wengine wamepoteza maisha, kuna wengine wanaomboleza, kuna wengine hawana furaha, lakini tazama, umetupa tunda ambalo ni tunda la furaha, tunda la amani, utulivu. Ninasema ni asante. Pokea sifa na utukufu. Baba, ninakamata maroho zote, ninakamata mkuu wa anga na jeshi lake, ninakamata roho za kuzimu zote zitakazo kuja kuvuruga wakati ninapo ongea, wakati ninapotoa ujumbe huu. Mungu, kuwa nami pamoja, nilinde, tuma malaika wako wa ulinzi mahali hapa, tuma malaika wako wa vita, tuma Mikaeli na jeshi lake. Maroho zote za kuzimu zinazokuja kuzuia ujumbe huu kufikia watu, maroho zote za kuja kuvuruga, za kuja kuiba kila ambacho umeandaa kwa watu wako siku ya leo, zikashindwe Baba, ili upate utukufu. Nifunike kwa damu yako, funika ule anayeona, anayefuatilia somo hili kwa damu yako, mbadilishe Mungu, msaidie ili akabadilike mahali pakubwa. Wakati atakapomaliza ujumbe huu, kuwa pamoja naye. Wacha Roho Mtakatifu, wacha Roho wako akaishi ndani yake, akafufuke upya ndani yake, akafanye kila jambo jinsi unavyokusudia yeye kuwa. Mtengeneze Mungu, mbadilishe akaishi vile utakavyo wewe na bali sio yeye. Asante Mungu kwa hayo. Pokea sifa na utukufu Mungu mkuu, maana wastahili. Na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Somo la leo ninataka kuguzia tu dalili jinsi Roho Mtakatifu alivyonifunza, ambavyo amenipa topic hii, na hivyo hivyo ndivyo nitakavyo. Sitapunguza wala sitaongeza, na kama yeye mwenyewe anaendesha chochote kitakachotoka kwa kinywa changu, wacha kikawe kimenuizwa ama kikawe cha kutoka kwake, maana yeye ndiye anayetumia kinywa changu, mimi ni chombo tu. Amen. So kuna dalili za kuonyesha kuwa una Roho Mtakatifu ndani yako. Tutaenda one on one. Dalili ya kwanza, utakatifu. Mungu ni mtakatifu wapendwa, na ukimpokea Roho Mtakatifu atakufanya ufanane naye, atakufanya uwe mtakatifu jinsi yeye alivyo mtakatifu. Utaacha mambo ya kidunia, utaacha anasa zote za kidunia, utaacha ibada za sanamu, utaacha matendo mabaya kama Wagalatia inavyosema. Wagalatia inasema kuna matendo ya mwili, na nitasoma tu. Kuna matendo ya mwili ambayo ni Wagalatia 5, ukikuja katika mstari wa 21, tuanzie 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen. Ni machukizo kwa Mungu. Unaona matendo haya ya kimwili, matendo haya ya kimwili ni machukizo kwa Mungu, na Unapokuwa na matendo kama haya, iko waziwazi kuwa haujampokea Roho Mtakatifu, maana hauwezi mpokea Roho Mtakatifu na ukaendelea kukaa katika uchafu wa dunia hii, ukaendelea kushawishika, ukaendelea kujaribiwa na muovu, na we ukaingia majaribuni. Ndiyo, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, lakini Roho wa Mungu hutubadilisha kiwango kikubwa, wapendwa. Roho wa Mungu anapokaa ndani yetu hutubadilisha, ana uwezo wa kutubadilisha. Tunatubu na tunaacha hizo dhambi. Si eti tunatubu leo tuache dhambi ya zinaa, kesho unapata mtu pale pale, yani addictions. Anapoingia ndani yetu anakata addictions, anakubadilisha pole pole, unakuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Amen. Nini ingine, dalili ingine ambayo inaonyesha uko na Roho Mtakatifu ni kwanza, before niende kwa point number 2, tutasoma tu Petro wa kwanza sura ile ya kwanza kuhusu ili neno la utakatifu. Petro wa kwanza kuanzia sura ya kwanza mstari wa pili. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Inasema Mungu ametutakasa na Roho, katika Roho tumetakasika hata tukapata kutii na kunyunyizwa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Kwa damu yake tumekombolewa, tumetengenezwa, tumetakaswa, tunakaa utakatifuni. So tukimpokea yeye huja kutu cleanse, tunakuwa kama vyombo, tunabadilishwa. Hiyo ni utakatifu, wapendwa. Huwezi niambia umepokea Roho Mtakatifu na unakaa katika dhambi za dunia. Kila fashion unaenda na mambo ya kidunia, una swing na mambo ya kidunia. Mpendwa, Roho Mtakatifu ni Mungu, na Mungu ana uwezo wa kubadilisha mtu hata kwa sekunde moja akawa mtakatifu na akawa mkamilifu na akaishi kama yeye. So hakuna vile tunaweza sema mtu huyu ni mtakatifu ili hali hautii sauti ya Mungu. Akisema tutoe kitu kama hiki, mapambo hayafai kwa mili zetu, tunaendelea kuvaa mapambo, tunaendelea kuvaa nguo ambazo hazileti utukufu, na tunasema tunakaa tunamsikia ndio, lakini hatufati, hatumfati. Ina maana kuwa ujiangalie vizuri kama kweli una Mungu. Maana Mungu yeye anataka mioyo iliyopondeka, mioyo inayomtii yeye, inayomwogopa. Unaona, akisema hiki, akiingia ndani yako, yeye hukubadilisha, unakaa kama yeye. Dalili ya pili ni kuwa utakuwa na maarifa ya ukweli na ufunuo, mafunuo. Unapompokea Roho Mtakatifu. Acha tusome katika Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 27. Nanyi mafuta yale mliopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Ndiyo, hatuna haja ya kufunzwa wapendwa, maana anapokaa nasi tunapata maarifa. Neno la maarifa ni karama, neno la maarifa, maarifa ya ukweli na mafunuo. Amen. Tunapata hiyo kitu maana anakaa ndani yetu. Hatuhitaji mtu wa kutufundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala sio uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Tunaambiwa tukae ndani ya Kristo, maana yeye tunapompokea Roho Mtakatifu, tunapompokea tumepokea yale mafuta ya kujua, mafuta ya maarifa, maarifa ya kweli, maarifa ya kweli, maarifa, knowledge of truth, na mafunuo, revelations. Mafunuo tutayapata, maarifa tunayo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Amen. Hilo ndilo jambo lingine, ukimpokea hautakosa maarifa, maana hata ni karama, ni karama, ni karama ya Roho Mtakatifu. Lazima hiyo kitu itakuwa ndani yako.
Kitu kingine ambacho, dalili ingine ya tatu ya kujua kuwa una Roho Mtakatifu mpendwa, ni upendo kwa Kristo. Romans 5, tutasoma Warumi 5:5. Upendo kwa Kristo, upendo kwa Kristo. Utapenda Kristo, utataka kumfurahisha Mungu, utataka kila kitu ambacho unafanya kikuwe kinamfurahisha Mungu na wala sio binadamu. Wacha tusome Warumi 5:5. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Amen. Ina maana anapokaa ndani yetu, huo upendo unakuja automatic. Upendo wa Roho Mtakatifu ndani yetu unajidhihirisha anapokaa ndani yetu. Tunamfurahisha Mungu tunapokuwa na upendo kwa Kristo, tutamfurahisha Mungu kwa kumuogopa na kutii sauti yake, tutampenda. Maana katika kitabu cha Mathayo, nitasoma Mathayo 20 na ama nitasoma Marko. Wacha tuende katika kitabu cha Marko tuone huu upendo ni upi. Marko 12 kuanzia mstari wa 29 hadi 31. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako. Yaani umpende. Dalili ya kujua kuwa una Roho Mtakatifu, unampenda Bwana kwa moyo wako wote, hautaki yani kufanya mabaya, hautaki kutenda dhambi, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, yani kila kitu unachofanya lazima uweke mbele Yani ujiambie kama nitafurahisha Mungu ama hiki ni cha kufurahisha Mungu ama hiki kitamkasirisha Roho Mtakatifu. Amen. Mpende Mungu kwa roho yako yote, kwa akili zako, yani kila kitu ambacho unafanya unaangalia kwa umakini, usije na nguvu zako zote, kwa bidii Kwa bidii yako yote unampenda Mungu, unamtumikia Mungu kwa bidii, kwa kujitolea na wala sio kusukumwa. Amen. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende, unampenda jirani, maana akikaa ndani yetu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu mwenyewe ni upendo. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. So hakuna amri ingine iliyo kuu kuliko hii, mpende jirani kuliko hizi, kumpenda Mungu na moyo wako wote na roho yako yote na akili zako zote na nguvu zako. Na inakuja hapo chini nasema pia tumpende jirani unapopenda Mungu, maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, wapendwa. Mungu ni upendo. So tunaposema tuna Roho Mtakatifu na hatupendi wenzetu, tunajidanganya, tunadanganya Mungu, na hiyo ni machukizo. Lazima tupende wenzetu. Upendo wa Kristo ulio ndani yetu lazima utajionyesha kwa matendo yetu ya kupenda watu. Na ukimpenda Mungu, yani chukulia huu mfano, ukipenda mtu si huwa hautakangi kumkasirisha, hautaki yani asikie vibaya, hautaki kumuhuzunisha, hautaki alie, unaona? So utafanya juu chini kumfurahisha, like utafanya matendo ambayo yatampendeza. Vivyo hivyo wale ambao wamempokea Roho Mtakatifu watataka wafanye mazuri ya kufurahisha Mungu. Amen? Ya kumfurahisha Mungu. Mungu asione kuwa unamkasirisha, asione kuwa umeingia katika ibada za sanamu hizo, matendo ya kimwili jinsi nilivyoongelelea kuanzia kwa nani Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 mpaka 20 pale, matendo ya kimwili. Hautakuwa na time mpendwa ya kufanya hayo mambo. Amen. Hautakuwa na time ya kufanya hayo mambo, maana una upendo, unampenda Kristo, unampenda Kristo na moyo wako, unataka umfurahishe, unampenda, unataka umtii na nguvu zako zote, unafanya yani zote, sorry, zote unafanya sasa bidii ufurahishe Mungu.
Usimkasirishe, usiingie katika majaribu kwa kufanya dhambi na kufanya machukizo ambayo itafanya yani umkasirishe. Amen. Dalili ya nne ni kunena kwa lugha. Wengine inaweza changanya mtu hapa, lakini nitaji explain ili muweze kuelewa. Yani nita clarify, nitaifanya yani ieleweke. Kunena kwa lugha, unahitaji Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, na sio eti utanena kwa lugha ili upokee Roho Mtakatifu. No. Unaona katika Wakorintho wa kwanza, tutasoma tu Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili. Mstari wa pili neno linasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Amen. Maana yeye anenaye kwa lugha. So ukimpokea Roho Mtakatifu, wapendwa, utanena kwa lugha, na hii lugha yani vile unanena kwa hii lugha, watu wengi uconfuse. Unajua kuna wengine unena tu kwa lugha juu kunena kwa lugha ilikuja, lakini unapompokea Roho Mtakatifu, wewe utajua yeye mwenyewe ndiye atacontrol, atajua jinsi unavyoenda. Itakuwa ya mpangilio kunena kwa lugha yako, si kunena ile ya kujishukushuku, lakini utakuwa na uhakika kuwa huyu ni Roho ndani yangu anayefanya nikaseme hii lugha. Amen. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Maana hakuna asikiae. Na utanena aje kwa lugha kama hauna Roho Mtakatifu? Utajuaje ni lugha ya Mungu kama hauna Roho Mtakatifu? So hii itachanganya watu wengi, maana wengine wanasema sio lazima ukuwe na karama, lakini unapompokea Roho Mtakatifu kuna karama ambazo zitaingia ndani, maana yeye huja na karama na tunda. Kuna hizo vitu lazima zitaonekana ndani yako. So unahitaji Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, mpendwa. Ukiongea kwa lugha, karama zingine zinakuwa yani inakuza kuongea kwa lugha. Kuongea kwa lugha, why Wakorintho, why Paul, Mtume Paulo alisisitiza kuongea na Wakorintho kuhusu kwa kunena kwa lugha. Inasema huwa unakuza imani yako, unaona, hauongei na mtu yeyote bali unaongea na Roho. Utajua mambo mengi ya sirini. Na unapoongea katika Roho, unaponena katika lugha ama speak in tongues, uongee katika ndimi, unakuza vipawa vingine, unakuza karama zingine zilizo ndani yako, kama karama ya unabii, karama ya kupambanua, karama ya maarifa. Yani utajua, utakuwa unajua tu mambo ya kiroho, kwa kuwa Mungu huwa anakufunulia mambo mengi wakati huu. Bado nitakuzia kitu kwa kunena kwa lugha, hiyo dalili ingine ya kujua. Nitasoma Yuda, Jude chapter 1. Kitabu cha Yuda kina two verse, I mean kina chapter sura moja tu, sura ya kwanza, mstari ule wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Unaona, praying in the Holy Ghost, kuomba kwa lugha, praying in the Holy Ghost. Yaani tunapofunuliwa hiki kitu sio cha mzaa mpendwa. Kuongea kwa lugha sio kitu cha mzaa. Ukiona kitu imeongelelewa na imewekwa msisitizo katika Biblia, kuwa makini nayo. Inasema pia hutujenga imani. Kunena kwa lugha hutujenga imani, hutujenga imani, na lazima huwe na Roho Mtakatifu, ndio maana huweze kunena kwa lugha. Wakati wa Pentecost, ukisoma Matendo ya Mitume, sijui kama ni sura ya kwanza ama sura ya pili, maana sijapitia Matendo ya Mitume yote. Wakati wa Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka, watu wakampokea Roho Mtakatifu, walinena kwa lugha tofauti tofauti, walinena kwa ndimi tofauti tofauti. So kunena kwa lugha ni kitu au dalili mojawapo au ishara mojawapo kuwa mtu huyu ana Roho wa Mungu ndani yake. So Nitakomea hapo kwa leo, lakini kuna dalili zingine karibu mbili ama tatu huko mbele nitaendeleza na the next part. So wacha Mungu akakusaidie, akakufunulie mahali ambapo nimefika hapa. Wacha ukampokee Roho Mtakatifu kama hujampokea, na pengine kuna wengine wana doubt niko katika njia hii ya wokovu, lakini kuna wengine wanafunuliwa mambo, kuna wengine wako na nini, karama ya maarifa, yani huyu mtu anajua tu na hekima. Na mimi mbona huwa Mungu anionyeshi vitu kama hizi? Mbona Mungu huwa sina hata karama ya kuongea ama kunena kwa lugha, sina karama ya kuongea kwa ndimi, yani ndio kunena kwa lugha. So vitu kama hizi uko na doubt, yani unajiuliza, haupati jibu. Leo Mungu ameamua kukufunulia mambo haya, ameamua kunena na wewe, ameamua kukupa maarifa haya ili ukayafanyie kazi. Kuanzia hapo Mungu kufikia hapo, Mungu akubariki kuanzia hapa leo. Wacha ukapate ujumbe huu ukakubadilishe, na ninapoendelea na part ingine, ninatumai utakuwa na utakuwa sana katika roho. Ninamshukuru Mungu. Please, kama ni kulike, kama ni kuuliza swali lolote unaweza niuliza, na yote tutasaidiana. Amen.